Alhadithu sab'una ba'da almi'a wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, sema hapo katikati hapo nilisema hakuna kikao kabla ya nini ya kikao, na hakuna kikao katikati ya, na hakuna kikao baada ya kikao. Kwa kuzingatia huo msemo, hakuna kikao katikati ya nini. Tulisema kikao katikati ya kikao nini? Ni vurugu. Kwa hiyo msilete vurugu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, asema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Umara, Mtume alimtuma nani? Umar, ala sadaqa, kwenda kukusanya nini? Zaka. Alimtuma aende akakusanye zaka. Faqila lahu, faqila, Mtume akaambiwa, mana Ibn Jamil, Ibn Jamil amezuia zaka, yeye hataki kutoa. Manaa Ibn Jamil, kazuia zaka. Wa Khalid ibn al-Walid, pia Khalid ibn al-Walid pia amezuia. Wal Abbasu, pia na nani? Abbasi, ammi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ma yanqimu Ibn Jamili, hapingi kutoa Ibn Jamili. Ma yanqimu, hapingi kutoa zaka huyu Ibn Jamil, illa an kana faqira, isipokuwa yeye alikuwa ni nani? Ni fakiri. Fa aghnahu Allah, Allah akampa nini? Akampa utajiri. Fa aghnahu Allah, Allah akampa nini? Ndio nasema huyu hakatai kutoa isipokuwa alikuwa nani? Fakiri. Yaani umeelewa maneno nini? Hii katika balagha inaitwa taakidu dhammi bima yushbihu almadha, inaitwa taakidu adhammi bima yushbihu almadha. Yani mimi naweza kusema mfano, la, huyu shekhe mashallah ni mcha Mungu, isipokuwa. Nikisema isipokuwa, unaelewa nini hapa? Kuna kijikasoro, si ndivyo? Isipokuwa ni mvumilivu, sawa? Isipokuwa ni mvumilivu. Hii inaitwa taakidul madhi bima yushbihu dhamm, yaani unatilia mkazo kwamba ana sifa nzuri, lakini njia unaotumia kama vile wataka kumbeza. Shekhe mashallah, bwana mcha Mungu, isipokuwa ana subra sana. Hilo ukisema isipokuwa, kuna mtu mbona kama kuna kijikasoro hivi, lakini kumbe kuna sifa nyingine nzuri watakumuongezea. Halafu kinyume chake pia waweza kusema jamani, tariku swala hili haliswali jamaa, isipokuwa waweza kusema mashallah, kuna isipokuwa ni jizi kweli kweli, maana kumuongezea sifa mbaya juu ya sifa mbaya. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu Ibnu Jamil hapingi kutoa nini zaka, isipokuwa alikuwa ni tajiri. Maanake Mtume anakusudia kwamba huyu jamaa kweli alikuwa ni fakiri, kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akampa nini? Utajiri, akampa utajiri, lakini ameshindwa kutoa nini? Kutoa zaka. Wa amma Khalidun, ama huyu Khalid, fa innakum tadhlimuna Khalidan, nyinyi mnamdhulumu nani? Khalid. Fa innakum tadhlimuna Khalidan, nyinyi mnamdhulumu nani? Khalid. Mtume anasema ama mkiniambia kwamba Khalid amegoma kutoa zaka, nyinyi mnamdhulumu. Faqad ihtabasa adra'ahu, hakika alitoa wakfu. Ihtabasa maana yake alitoa nini? Wakfu. Utakuja kuona nini maana ya wakfu, kwa sababu neno wakfu asili ya taarifu ya wakfu maana yake ni alhabsu. Habsu maana yake ni kujizuia. Mfano, nina baskeli si ya kwangu, Nasema najizuia kuitumia, naitoa fi sabilillah. Hii ndio maana nini ya wakfu. Sasa Mtume asema Khalid yeye ihtabasa, alijizuia kutumia vitu vyake akavitoa nini wakfu. Nini asema? Adraahu, mashuka yake ya kivita. Adraa ni zile ala, vazi la kivita, silaha na vinginevyo. Hapana, atadi ndio nini? Ala, atadi ndio ala. Ama adraa ni wingi wa neno dir'i. Dir'i ni lile vazi lile ambalo humzuia mtu asiingiwe na nini, na mishale akiwa katika vita, ndio huitwa dir'i. Kwa hiyo Mtume akasema Khalid huyu alitoa vazi lake la kivita, wa atadahu, na ala zake, alitoa silaha zake za vita, fi sabilillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sawa sawa na wewe uambiwe bwana fulani haswali faradhi, halafu wewe kila siku wamuona ule mtu anaswali sunna, hivi utaelewa kweli? Yaani kila siku huyu mtu aswali sunna, anashindwaje kuswali faradhi? Ndio Mtume akasema, jamani, huyu mbona akajitolea vitu vingi, anashindwaje kutoa kitu ambacho ni cha lazima? Wa amma al-Abbasu, ama huyu Abbasi, fahiya alayya, Mtume anasema zaka yake ni juu yangu, nitaitoa mimi. Wa mithluha, na mfano wake, zaka yake nitatoa mimi na zinginezo nitatoa mimi, kwa sababu ile ni amni yangu. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ya Umaru, ewe Umar, ama sha'arta, hivi hutambui, anna amma rajuli, kwamba baba mdogo wa mtu, sinu abihi, ni mfano wa baba yake. Ama sha'arta, hivi hautambui, anna amma rajuli, ammi wa nani? Wa mtu, sinu abihi, ni sawa na nani? Na baba yake. Kwa hiyo Mtume akasema Abbasi zaka yake nitatoa mimi, kwa sababu yule ni sawa na nani? Na baba yangu. Kwa hiyo inajuzu kuwatolea watu nini? Zaka. Wa an Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini radiyallahu anhu qala, asema lamma afaa Allahu ala nabiyyihi sallallahu alayhi wasallam, lamma afaa Allahu ala nabiyyihi. Neno afaa linatokana na neno alfaiu. Alfaiu ni ngawira. Unajua maana ngawira? Ngawira ni nini? Mali inayopatikana wapi? Vitani. Sasa kuna mali ambayo inapatikana kwa urahisi, labda mmekwenda sehemu maadui wakakimbia wakaacha mali, ile mali huitwa faiu. Ghanima ni ile mali ambayo mmeipata kwa makafiri, lakini kwa nguvu, mmepigana nao mpaka wakaacha ile mali, huitwa ghanima. Sawa. Ama alfaiu ni ile ambayo mmeipata kwa urahisi, hamjamenyana sana, kwa hiyo mali hiyo huitwa alfaiu. Na kwenye Qur'ani imekuja wama afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba. Kwa hiyo msahaba asema lamma afaa Allahu, pindi alipompatia Allah hii mali, ala nabiyihi, mtume wake sallallahu alayhi wasallam, yauma Hunaini, siku ya Hunaini, qasama fi nnasi, mtume ile mali akaigawanya kwa watu. Alipopata mali ya fai katika vita ya Hunaini, lamma afaa Allahu, pindi Allah alipompa mtume wake mali ya fai, ala nabiyihi, mtume wake, yauma Hunain, katika vita ya Hunaini, qasama fi nnasi, mtume ile mali akaigawanya kwa watu.
Maana yasemekana Rasulullah alipata mbuzi wasiopungua 40,000. Mbuzi wasiopungua 40,000 katika hiyo vita ya Hunain. Maana wale makafiri wa Hunain walisema, sisi hatuwezi kumshinda Muhammad, tunajua wale watu wana moto wana nini, lakini ili tuwashinde. Yule kafiri awaambia makafiri wenzake, tutokeni sote, tutoke na wake zetu, tutoke na watoto wetu, tutoke na kila kitu chetu, mbuzi, kondoo, si kuku, vyote tunabeba, tunakwenda katika vita. Kwa hiyo tukipigana zile mali zetu si tunakuwa mbele, mbuzi si nini tunakuwa kama una mkeo pia anakuwa nyuma. Kwa hiyo ukipigana hautakimbia. Kwa nini? Kwa sababu unajua kule nina mke, nina mbuzi wangu pale, nina ng'ombe, si nina nini. Kwa hiyo huwezi kukimbia. Hiyo ndio plani aliyokuja nayo huyu kafiri ambaye alikuwa anaongoza makabila yanaitwa makabila ya Hawazin. Ila kuna mtu mmoja akamwambia, bwana, mimi nakushauri usifanye hivi, watoke tu wanajeshi wake wabakie majumbani. Akasema hapana, tunatoka na kila kitu chetu ili tumshinde Muhammad, tutoke na kila kitu chetu, kwa sababu wanajeshi hawatokimbia. Basi wakatoka. Walipotoka maswahaba walipowaona, maswahaba wakati wanaenda wanajua kwamba tuenda kupigana kina nani, na wanajua kabisa lile kabila halina watu wengi sana. Maswahaba wakasema, lan nuhzama alyawma min qillatin, hawa watu tunaokwenda kupigana nao ni wachache sana, hatutashindwa. Kufika tu katika lile bonde, maswahaba wanashangaa mishale kila kona, wakapoteana. Mtume akawaita, jamani njoni. Watu wakarudi, wakaingia katika vita. Kwa wale makafiri nao wakajitokeza, walikuwa wachache sana, wakapigwa wakapigwa, kila mtu akatafuta njia akakimbia. Kwa hiyo wakaacha mbuzi zao, ngamia wao, wake zao, watoto wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ngamia wangapi? 40,000. Na kama tunavyojua kwamba ile mali ilivyo, ile mali ya vita ikipatikana, basi Mtume ana fungu lake. Baadhi ya wanachuoni wa tarehe wasema kwa uchache Rasulullah pale ilikuwa anatakiwa kupata mbuzi 8,000 kwa kwake tu, mbuzi 8,000. Na kuna makafiri walikuja pale wakapewa ngamia, mtu mmoja aondoka na ngamia 200. Abu Sufiani anakuja anamwambia Mtume, ya Rasulullah, naomba unipe kidogo. Mtume akasema mpeni Abu Sufiani ngamia 100. Jamaa akapewa, akasema ya Rasulullah, niongeze kidogo. Mtume akampa wengine, akamwita mtoto wake, akasema ya Rasulullah, kuna huyu pia mtoto wangu. Mtume akasema mpe. Haya, kwa hiyo asema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa mali hii katika vita ya Hunain, qasama fi nnasi, hii mali akaigawanya kwa watu. Wa fil muallafati qulubuhum, tulisema muallafa ni watu gani? Wale waliosilimu. Kwa hiyo Mtume ile mali aliyoipata katika vita ya Hunain akawagawia watu, lakini hasa hasa wale waliosilimu ndio kina Abu Sufyan, wakapewa mali nyingi sana, kwa sababu ndio kwanza walikuwa wanaingia katika Uislamu. Walam yuti al-ansara shay'a, wala Mtume hakuwapatia watu wa Madina chochote. Watu wa Madina kwenye hii vita walikuwepo na walipigana, lakini Mtume hakuwapa chochote, hata mbuzi hakuwapa. Wale ngamia wote, wale mbuzi wote, Mtume akawagawanya kwa watu wa Maka na wale makafiri waliosilimu. Wale watu wa Madina hawakupata chochote. Fakaannahum, kana kwamba wao wajadu fi anfusihim, wakaingiwa na kitu katika nini?
Nafsi zao. Fakaannahum wajadu, kana kwamba wao walipata, fi anfusihim, katika nafsi zao kitu, idh lam yusibuhum, kwa sababu hawajapewa, ma asaba nnasa, kile walichopewa watu. Idh lam yusibuhum, kwa sababu hawakupewa, ma asaba nnasa, kile walichopewa watu. Wakaitana kikao cha dharura wale watu wa Madina, wakasema jamani, mbona hatumuelewi Mtume? Kagawa ngamia wote mpaka wameisha, wale mbuzi wote mpaka wameisha, makondoo yote mpaka yameisha, mbona sisi hajatupa chochote? Kwa hiyo akamtuma kiongozi wao aende akamuulize Mtume, mbona ya Rasulullah, mbona sisi hujatupatia? Yule jamaa akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, watu wa Madina wanalalamika, wanasema mbona ugavi wako leo hawauelewi, mbona hujawapa chochote? Mtume akamuuliza, yani wao ndio wanasema hivyo au hata wewe pia? Akasema, ya Rasulullah, hata mimi mwenyewe pia sijaelewa kabisa ugavi wako kabisa kabisa. Yani wale watu wa Makka wote ndugu zako umewapa, alafu sisi watu wa Madina watu wachaje? Fakhatabahu, Mtume akawahutubia akawaita. Faqala, Mtume akasema kuambia watu wa Madina, ya ma'shara al-ansar, enyi maanswari, alam ajidukum dhullala, hivi sijawakuta nyinyi mmepotea? Alam ajidukum dhullalan, hivi sijawakuta mmepotea? Fahadakumullahu bi, Allah akawaongoza kupitia mimi. Hii neema hiyo mnaikumbuka? Wa kuntum mutafarriqina, pia mlikuwa mmegawanyika. Watu wa Madina walikuwa wamegawanyika. Faallafakumullahu bi, Allah akawaunganisha kwa sababu yangu. Faallafakumullahu bi, Allah akawaunganisha kwa sababu yangu. Kullama qala shay'a, kila mtume anaposema kitu kuwauliza, qalu, wanasema Allahu wa rasuluhu amanu, Allah na mtume wake ndiyo wenye fadhila. Allahu naam, wapo kwangu huku haipo. Waalatan, na pia nimewakuta kwamba ni maskini. Ala ni maskini. Faghnakumullahu bi, Allah akawatajirisha kupitia mimi. Hiyo kullama qala shay'a, kila anapowauliza chochote wanasema Allahu wa rasuluhu amanu, Allah na mtume wake ndio wenye nini? Fadhila. Fadhila zote zipo kwao. Qala, mtume akawauliza, ma yamnaukum, kipi kinachowazuia, antujibu rasulallahi, kumjibu mtume, mbona hamnijibu? Mtume akiwauliza maswali wanasema Allahu wa rasuluhu amanu, Allah na mtume wake ndio wenye fadhila. Qala, mtume akasema, lau shi'tum la qultum, mkitaka semeni. Lau shi'tum la qultum, mkitaka semeni. Jiitana bikadha wa kadha, wewe ulitujia na kadha na kadha. Sawa, maana mtume si hajawapa mali. Sasa mtume anawaambia kama sijawapa mali, kuna mangapi mimi nimewafanyia? Nimewakuta mumepotoka mkaongozwa, nimewakuta mumefarikiana mkawa kitu kimoja kwa sababu yangu. Hii neema hamuikumbuki? Sasa mtume akiwauliza maswali wanasema Allah wa rasuluhu amanu. Mtume akawaambia kama mnaona hamwezi, mnaona aibu, basi semeni hivi, na wewe pia ulitujia na kadha na kadha. Yaani wewe si ulifukuzwa pia kwenu tukakupokea kwa sababu mtume alipotoka Makka kule si alitaka kuuliwa. Waliompokea kina nani? Watu gani? Watu wa Madina.
Ndio Mtume awaambia, mkitaka semeni kwamba pia wewe ulitujia na kadha na kadha. Ala tarudhauna, hivi hamridhii, an yadhhaba nnasu, waondoke watu, bishati walbairi, kwa mbuzi na ngamia. Ala tarudhauna, hivi hamridhii, an yadhhaba nnasu, waondoke watu, bishati, kwa mbuzi, walbairi, na ngamia, watadhhabuna binnabii, na muondoke na mtume, ila rihalikum, katika majumba yenu. Mtume awauliza, bora ni lipi? Wale wengine waondoke na ngamia, halafu nyinyi muondoke na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe ungechagua nini? Kwa maswahaba kwa zama za leo mtu we mali hapana, lakini maswahaba walimchagua nani? Wafikum rasulallahi, mko na nani? Mtume wa Allah. Ile kumuona mtume tu ni raha. Kwa tumuombe sana Allah tujalie tukamuone mtume siku ya Kiyama. Tukamuone nani? Haya, wajua kuna watu siku ya Kiyama watazuiliwa pia wasimuone Rasulullah. Wapo watu. Mtume asema kuna watu watanijia lakini watazuiliwa wasinione. Uhtujibu duni, watazuiliwa wasinifikie. Kwa hiyo inawezekana ukawa ni katika ummati Muhammad lakini pia usimuone Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hivi nyinyi hamridhii watu waondoke na mbuzi na nini, halafu nyinyi watu waondoke na mbuzi, halafu nyinyi muondoke na mtume, ila rihalikum, kwenda katika majumba yenu. Laula alhijra, kama sikuhama, la kuntu mra'an min al-ansari, ningekuwa ni mtu wa Madina mimi. Mtume asema kama sio hijra mimi ningekuwa ni mtu wa Madina. Walau salaka nnasu wadiyan, na lau wangepita watu katika bonde. Lau salaka nnasu wadiyan, lau wangepita watu katika bonde. Au shi'ban, au katika shi'ib. Shi'bu ni njia iliyopo baina ya majabali mawili, huku na jabali na huku jabali. Hii njia hapa katikati yaitwa shi'ib. Kwa hiyo Mtume asema lau watu wangepita katika wadi au shi'ib, la salaktu wadi al-ansari, mimi ningepita katika bonde la Ansari wa shi'baha, na shi'bu yao. Al-ansaru shi'aru, watu wa Madina ni shi'aru. Shi'aru ni vazi ambalo linakuwa ndani. Vazi kama fulana hii inaitwa nini? Shi'aru. Wannasu ditharu, halafu watu wengine Mtume asema waliobakia ni ditharu, ni nguo ya juu ya nje. Kwa maana watu wa Madina wana fadhila zao, wana ubora wao, na hao wengine pia wako na nini? Na ubora wao, kama ubora wa vazi la juu na vazi la ndani. Innakum, hakika nyinyi, satalqauna ba'di, mutakutana baada yangu, atharatan, na ubinafsi. Mtume anawaambia watu wa Madina, innakum, hakika nyinyi, satalqauna ba'di, mtakutana baada yangu, atharatan, na ubinafsi. Fasbiru, basi vumilieni, hatta talqauni ala alhaudhi, mpaka mtakapokutana na mimi katika haudhi. Haudhi ni ule mto ambao siku ya Kiyama watu watakwenda kunywa, ni mto aliopatiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akawatuliza watu wa Madina kwa kuwapa hizi nasaha kwamba mali ni kitu kidogo sana, na riwaya ni ndefu. Riwaya yasema kwamba hawa maswahaba walilia sana kwa nasaha hizi, walilia mno kwamba kwa nini tulimdhania vibaya Rasulullah.
Wakati bado Mtume anajua fadhila zetu sisi watu wa Madina. Baadaye wakamwambia, ya Rasulullah, radhina alqismata, ulivyogawanya sisi tumeridhika, wala hatuna tatizo na wewe kabisa. Na watu wa Madina pia ndio hao ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Katika alama za mtu muumini ni kuwapenda watu wa Madina, na katika alama za mtu mnafiki ni kuwachukia watu wa Madina, kwa sababu wao ndio waliosilimu kwanza hata kabla ya watu wa Makka. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, watu ambao walikaa pale Madina, tabawwa'u ad-dara, waliweka makazi pale Madina, wal imana min qablihim, na waliamini kabla ya watu wa Makka. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanapenda wale waliohama kwao. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kwa sababu watu wa Makka walipokwenda Madina walikirimiwa sana na watu wa Madina. Mtu wa Madina anamchukua mtu wa Makka, anamwambia kuanzia leo wewe ndugu yangu, katika mali yangu chagua unachokitaka ondoka nacho. Mimi nina wake wanne, chagua unayemtaka nimwache akaenda, akimaliza unamuoa. Namna watu wa Madina walipokuwa wanawapenda ndugu zao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim. Pia watu wa Madina wanazitanguliza zaidi, wanawatanguliza zaidi ndugu zao kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana shida. Na sababu nuzuli ya kuteremka aya hii, wanawachuoni wasema kuna mtu mmoja alikwenda katika watu wa Makka, alihama kufika Madina, hana makazi, hajui atakula wapi. Rasulullah akamchukua ule bwana akaenda nyumbani kwake, akaulizia chochote, akaambiwa ya Rasulullah, huko nyumbani kuna maji tu, kwa hiyo mgeni wana hawezi kunywa nini? Kunywa maji. Mtume akaenda msikitini akawaambia maswahaba, man yudhifu hadhihi laila, nani atakayemchukua huyu mgeni katika usiku? Basi mtu mmoja wa Madina akasema mimi. Akamchukua mgeni akaenda naye nyumbani kwake. Kufika nyumbani kule, anamuuliza mkewe, he, mke wangu, mmekuja na mgeni hapa, kuna chochote? Mke anasema hapa nyumbani hamna jambo, hapa pana chakula cha watoto tu, yaani kwa maana mimi na wewe leo tunalala njaa. Jamaa akamwambia mkewe, hebu washughulishe shughulishe hawa watoto mpaka walale, wabembeleze bembeleze, fanawimihim, walaze. Mama akafanya kazi yake, watoto wakalala na njaa. Alafu akamwambia yule jamaa, akamwambia yule mkewe, kile kibatari kile apunguze nini mwanga au auzime kabisa, ili kuwe na kiza kiza hivi, ili kile chakula mgeni asikione vizuri. Halafu pia wao wenyewe wajua mgeni anataka kampani katika kula, kwa hiyo wanajifanya kama vile wanakula, lakini kumbe hawali. Chakula kikaletwa pale, mgeni akaanza kula. Yeye mgeni anajua hapa mbele yangu kuna mzee na mkewe, anajua wanakula lakini hawali kwa sababu ya kiza. Mpaka jamaa akamaliza chakula akaondoka zake. Kwa hiyo yule baba na mkewe na watoto wakalala na njaa kwa sababu ya kumkirimu nani? Mgeni. Kesho yake ndio zikateremka hizi aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baadhi ya riwaya, dhahika Allahu min fi'li fulani wa fulana, hakika Allah amecheka sana kwa kitendo kilichofanywa na fulani na mkewe. Kisha ikateremshwa hii aya, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea zaidi ndugu zao hata kama wana shida, lakini anaona kwamba shida ya ndugu yake ni kubwa kuliko shida yake. Moja katika vita pia, ili ujue kwamba maswahaba wa Madina si watu wa mchezo, yaliletwa maji, watu walikuwa katika vita, vita kali ilipiganwa katika mchana, yani kuna jua.
Wamedondoka wakawa wanaitisha maji. Aliyeitisha alikuwa ni mtu mmoja wa Maka anaitwa Ikrima ibn Abi Jahl. Akasema jamani, maji maji. Yakaletwa maji, chukua. Alipopewa maji anaona kuna wenzake wengine wamedondoka kule, asema wapelekeni wale. Yule anasema kuna mwenzangu pale, mpe kwanza yule. Mpaka yale maji yakarudi kwa yule wa kwanza pia, yanarudi ukashakufa, na wote wakafa, hakuna aliyekunywa yale maji. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kwa hiyo ilikuwa wanawatanguliza zaidi ndugu zao hata kama wao wana shida. Waman yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Walladhina jau min ba'di. Sasa Allah sema waliokuja baada yao tunatakiwa tuseme rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan, wala usijalie katika nyoyo zetu tukawa na ghilli, vifundo dhidi ya maswahaba, kwa sababu wamefanya mambo makubwa ambayo hayatoweza kufanywa na watakaokuja baada ya maswahaba. Kwa hiyo ukimsikia mtu anaotokana na maswahaba, basi moja kwa moja huyo mlani, kwamba Allah walani watu wenye kuwatukana maswahaba, kwa sababu maswahaba walifanya kazi kubwa sana mpaka leo hii tunawasoma. Na mfano mdogo ni hadithi ambayo tumeisoma kwamba Mtume watu wa Madina hakuwapa chochote, lakini baada ya kuwapa nasaha wakaridhika, roho safi kabisa. Lakini ingekuwa wewe, kwa nini aniache mimi? Haiwezekani, yule ana kitu na mimi, na ndo tulivyo. Inawezekana hata kwenye kugawa chakula pale, labda siku mgawaji chakula kidogo alikupunguzia kidogo tu, kwa jamaa, mimi naona kabisa ule ana kitu na mimi, na mimi nilijua tu tokea siku ya kwanza ninakuja tu kuna kitu fulani, yani unatengeneza mazingira fulani hivi kwamba yule bwana anakuchukia. Dhannu bil mu'minina khaira. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.